Chapa Wewe acha ujinga.
Ngapi? Down. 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 Down.
Ah, ngapi hizo?
Tatu.
Ngapi hizo?
Tatu.
Umeona?
Kama vitengo vyake. Weka kambi gani baba?
Baba hii 880 kitengo hatuchekeshi. Au sio? Unasikia umemwokotea mara.
Ah, huyu sio kupotea mawe. Huyu ni kupiga ndara kama hivi.
Bodaboda malaya hataki kupitwa na siketi.
Umeagiza nini? Umeagiza nini? Eh? Ah, sukari. Mamako ana hela sana eti? Ah, okay sawa. Sasa tafanya hivi. Unaona? Ndio, hebu nyoshe. Ah. Atulia sasa. Wewe, mama yako amekupa hela, ana hela sana eti? Ana hela? Amekuagiza sukari 10,000. Ah, tulia sasa kwanza. Amejuaje kwa dukani kuna change mama yako? Eh? Haya, tulia hapo hapo. Ngoja nikupe hela nyingine. Subiri. Subiri nikupe hela nyingine. Nyie. Yaani nyie wazazi nyie. Kwa mtoto unamwagiza 10,000 dukani. Kwa mjifunze. Sasa ndio tunanyosha adabu. Sasa sikiliza. Hii hapa. Subiri. Nenda kanunue. Alafu baadaye ukirudi hapo utakuta change yako eti. Haya. Wewe nenda. Haya. Wewe nenda.
RJ! Vipi mbaba?
Tini vipi?
Shwari.
Fresh kabisa.
Naona kadogo, vipi tena kadogo?
Na kadogo aka nakafahamu aka.
Unakafahamu? Okay, sasa basi sawa, mimi niko naelekea shambani kule nikaangalia kama mahindi yamekauka, nifanye utaratibu wa kufanyaje wa kuyavuna.
Ah. Hii dili nyingine hiyo.
Na, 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 na. Barabara inanifahamu, jua, vumbi na mvua ndio mashahidi wa maisha yangu. Ninaamka mapema kabla mtaa hujamka, navaa helmet, naficha hofu moyoni.
Mama Jalio. Hey. Unasema? Kipala? Umemwona? Sasa hivi muda huu mimi niko hapa, yani sema tu kwamba mimi niko hapa sehemu fulani hivi, yani sema sielewi. Ila sikiza nikwambie, yani wewe simama hapo hapo, mtupie macho mpaka nije. Hapa nenda nyumbani nikabadilishe nguo. Maana hizi nguo zangu kidogo nimevaa nguo za kushaini eh. Niweze kumwagikiwa damu nguo zangu ziharibikiwe. Eh. Naenda kubadilisha nguo. Lazima tumkute. Hawezi Kipala mimi kunisalimisha hivi. Lazima tuje. Nakuja. Eh.
Ah, Kipala?
Eh, Kipala.
Wewe amepatikana?
Eh. Sasa hapa dada yangu mimi naenda kubadilisha nguo, niingie kule kwenye zadi. Ila kwanza sasa tumalizane kwanza. Oh.
Au twende wote?
Wewe
Twende huko kwa Kipala kwa sababu mwenyewe nina hamu naye.
sio kwamba na hamnaye. Ile Kipala mimi mwenyewe na mudu.
Ah.
Siku yetu aliniotea nilikuwa sijala. Hivyo tu nilikuwa sijala. Ila leo nakwambia kabisa leo unaenda kusikia tu msiba wa Kipala. Kwamba Kipala game over.
Sawa, sio mbaya. Twende tukale. Si humu hotelini.
Huu mwachana mtoto nikakununulia soda tu ya buku.
Wewe ushaanza sasa tayari. Wewe umenitoa huko nyumbani mkuku mkuku, twende tukale. Sasa hivi unaanza kuniambia ukaninunulie.
Sasa unaenda kununuliwa?
Ah ah, twende.
Mwambieje? Niende naye. Niende naye. Sasa. Hebu nisubiri hapo kidogo mwanangu.
Sawa, karibu.
Haya, ngoja.
Barabara ni shule, kila kona ina somo lake. Hapa ndoto zinakimbizana na ajali.
Ndio naenda shambani rafiki yangu. Unajua hii hali ya mvua mvua hii. Unaweza ukashangaa mahindi yameshakauka tena yanyeshewa mvua tena yanaanza kuchipua upya.
Kweli. Ah, kweli kabisa.
Eh.
Umelimia wapi?
Ah, huku kuna kijiji kimoja kinaitwa sijui Tibazongiza, sijui Tibazongiza
Tibazongiza.
Tibazongiza eh.
Okay. Maeneo gani pale kwa Tibazongiza pale kwenye ile center ile?
Ah, pale wao kuna kampando kidogo hapo kuna bonde. Hasa mwanzo wa bonde kuja mpaka kwenye kampando mpando hapa ndio shamba langu lilipo.
Ah, kumbe umelimia hapo.
Eh, kwanza kwenye mpando kabisa mle chini.
Kwenye bonde bonde, sio kwenye mpando, kwenye bonde mle, unakuja kwenye kampando.
Ndio. Ndio shamba lako ile naona lina mazao yamekaa hivi.
Yako vizuri.
Ah, mwanangu uko vizuri, unatia mbolea sana.
Ah, unajua mimi hata nilivyokuwa niko shule, nadhani wewe uko unakumbuka nilivyokuwa napenda kilimo.
Eh, kweli.
Unaona? Wewe mwanangu toka tumesoma shule kitambi akishuki rafiki yangu.
Hapa mjini kilimo, hapa mjini kisomo wewe.
Au sio?
Mjini tu, sisi mjini. Sisi ndo bado ni mwanangu, sijali.
Nikajua una mwili wa ofa, mwili wa kulisi kwa mababu, amkondagi njaa, masika, kiangazi.
Ah, unajua ngoja kuna kitu kimoja unaambiwa hivi. Yaani wanasemaga Waswahili kwamba wanasemaje kweli kwamba mjini
Ah, mjini shule, kilimo.
kijijini Umeipata hiyo? Sasa sikiliza.
Sawa sawa.
Umesema sasa hivi ndo naenda.
Niko naenda sasa, yaani unavyoona hivi wewe Mungu naenda kuchukua pale bodaboda, napanda naelekea shambani.
Ah.
Yaani ndio maana niko unavyoona na laba nyepesi nini, bodaboda chapu shambani.
Oh, okay. Sawa. Na mimi nikaone na mimi mazao yako unasemaje?
Sawa. Wewe utaki kulima ndugu yangu, unasema mjini kilimo, sijui mjini?
Mjini shule.
Mjini shule. Ah, twende ukajifunze.
Haina noma.
Twende ukajifunze yetu. Kama utapenda unaweza ukawekeza pia. Kuna watu wanakaa mjini pia lakini vile wanawekeza. Kwa hiyo rafiki yangu usije ukawaza kwamba labda mtu anaelima sana eti ndio anaonekana anapenda sana masuala ya kilimo, hamna. Ni maisha tu kuinvestment, yani kuwekeza sehemu ambazo unapaswa kuwekeza. Twende.
Okay. Hiyo
Hapo kuna bodaboda, kuna bodaboda zipo. Tunachukua moja kwa kulipia.
Nenda kununulia soda. Kama hutaki sema mimi niende. Unanuna? Unanuna?
Twende.
Apiele, shehe. Unanuna kabisa.
Hapa ni kasi na hatari, hapa ni jasho na subira. Kila safari ni dua, kila breki ni maisha. Boda boda, maisha barabarani, ndoto zinapita kama taa za magari. Boda boda, macho mbele tu, ukiteleza kidogo dunia inakusahau.
Eti, unanunua nini?
Kuna soda gani?
Hapa kuna
Sasa usimeze mate, unamezea yangu mate.
Hapa kuna soda za mbalimbali. Sijajua nataka ipi.
Naomba mirinda ya baridi.
Mirinda baridi shilingi ngapi?
1200.
1200. Mama. Gaya. Basi haina shida. Wewe tupatie kwa sababu mimi na haraka na haraka. Kwa hiyo haina shida tupatie tu. 1200. Tupatie. 1200. Usimeze mate sasa. Utanikwaza. Au niache utalipa.
Acha. Wewe lipa, hata mambo yako ya ajabu.
Acha.
Lipa.
Basi haina shida. Sisi hela kwetu. Tembo kabisa ni 10,000 jamaa.
Ndio.
Nasubiria change sasa.
Ah, change.
Au change au?
Change kidogo kwenye silver hapo mimi sina.
Huu ndo kuna maduka mengine makubwa yanakuta hana vocha. Kwa hiyo haina shida kama hii. Wewe nipatie kitu.
Hapa 1000 tu kama naona silver hapo mimi sina, kwa 1000 na itanitosha tu, haina shida.
Haina shida. Basi haina shida dada. Mimi ngoja niende nilipopigiwa simu. Sio mimi mtu wa madini kidogo denda ipo mtoto wa mtu imekaa nimekamilika. Kwangu michongo ni kama maji, yani nakuja shiu shiu shiu. Ngoja niende.
Nenda. Ilo ulichonifanyia hata sijapenda. Wewe kunitoa mkuku kuanzia kule hadi huku unaniambia unakuja kununua chakula, nakuja kuambulia mirinda. Mirinda. Sawa. Nenda.
Sasa unalalamika mirinda. Kuna wengine waishawahi kwenda wakarudi bila mirinda, sawa? Wewe angalau kidogo umebarikiwa umekupa hiyo mirinda, basi rudisha mirinda. Rudisha mirinda.
Asante hata hivyo.
Basi fanya. Unajua sisi mabosi kidogo kuna kanyimbo kangu. Wajinga ndio.
Wajinga ndio. Au airudisha mirinda.
Sirudishi wali wao.
Wajinga ndio.
Hivyo hivyo wali wao.
Nimekulamba sio wewe lakini ni mwenye duka.
Nina. Aya, nenda nenda.
Sadaka du baba, watoto wanalia, wanaitwa majina yasiyo yao. E dunia ya shila ya
Njoo hapa. Sukari iko wapi? Na hela nyingine iko wapi?
Hapa.
Acha ujinga wewe mtoto. Njoo, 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 njoo. Hela iko wapi nyingine? Mimi nilikupa hiyo hela wewe. Hela niliyokupa iko wapi?
Hapa.
Hela iko wapi?
Hapa.
Hela niliyokupa mimi iko wapi? Umenyang'anywa? Umenyang'anywa na nani? Au ndo huyu baba anayepitaga hapa huyu? Umenyang'anywa na mbaba? Kwa hiyo umenyang'anywa akakupa hiyo hela? Mungu wangu. Naiomba. Au atakuwa amenyang'anywa na yule tapeli wa mtaa. Huyu aliyemtapeli na Lucy. Ndo huyu huyu, hakuna mwingine.
Huyu ni kashaniharibia bajeti tayari. Kamenidanganya. Twende ukale, twende ukale, nikaacha kupika. Nikajua mimi naenda kugonga chakula cha maana. Sasa hapa tena nikaanza kupika sasa hivi. Lakini nikinunua ndazi sina kula. Kaka, kuna mandazi?
Yapo yapo.
Naomba nipe moja. Maana au hela nimeangusha. Eh? Ah. Eh. Yaani hata hela si.
Ile hapa dada.
Subiri kwanza.
Na.
Hela si nitakuwa nimeangusha. Hela itakuwa nimeangusha. Ngoja na
Haina shida, haina shida.
Jua linachoma, mvua inaniumiza, lakini safari haisimami. Abiria wanapita, dunia inazunguka, mimi nipo katikati nikitafuta pa kusimama. Wananiona nikikimbia, hawajui kinachonisukuma ndani ya kelele za magari. Ndoto yangu inapiga kelele zaidi. Kama ningekuwa na chaguo, labda ningepumzika, lakini maisha yalinifundisha kusonga mbele hata bila ramani. Boda si chuma tu, ni damu na pumzi yangu. Boda boda si kazi tu, ni sababu ya kuamka kesho.
Kwa sasa nataka niende mjini baadaye kidogo kutoka hapa, nataka nipate mifuko, nataka upote wa uvune. Umeona, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hali ya mvua mvua hii unaweza kushangaa kama nilivyokuambia kule kwamba muda wote mvua inamwagika. Sasa mahindi ambayo shakauka tayari yanafanyaje? Yanaanza kuota tena.
Yanaota kabisa. Mengine yanaota kweli kabisa. Yaani hapa huyu atoe.
Kwa rafiki yangu na mpango wa kuvuna. Kwa hiyo unavyoona hivi, kwanza nachoshukuru hata Mwenyezi Mungu amenibariki, nimepata angalau hata hiki kidogo, lazima nishukuru. Kwa haipaswi sasa nikiachaniza hiki kitu kwa sababu hiki ni chakula. Kwa nini nikiachaniza? Si yani itakuwa sijakifanya.
Hapa dawa wewe ni hivi, au wewe njoo kuvuna kabisa, haya yameshakauka.
Sijakitendea haki.
Si unaona? Makubwa kwanza ni makubwa makubwa.
Umeona?
Mbegu gani hii?
Hii ndugu yangu, wanawake walienda kuemea tu, mimi nilikuwa katika harakati zangu, sijajua sisi zinaitwa nini.
Oh. Ah, uko vizuri, umeivisha. Ndio.
Alafu unajua mimi nina kazi nyingi, pia huwa nafuga mbuzi.
Oh.
Umeona? Na zizi langu moja ambalo kwa hapa kidogo mazingira ya hizi kaya kaya hizi nikaona sio rafiki. Wao ziko kijijini kwa mjomba. Umeona? Kwa nikasema sasa nifanyeje?
Cha msingi na cha maana nianzie hapa shambani, baadaye nikitoka hapa nitaenda kununua mifuko kesho, nitaenda kwa ajili ya kuangalia mbuzi zangu kule.
Kwa sawa.
Twende au kuna kingine unataka?
Tuondoke.
Hamna shida.
Na huyu kaisha huyu. Mjini hatuhami sisi. Sisi ndo wakali wao.
Barabara ni shule, kila kona ina somo lake. Hapa ndoto zinakimbizana na ajali. Shinwa naamka alfajiri, macho bado yana usingizi, lakini tumbo alisubiri. Maisha haya yana huruma kabisa. Shukuru barabarani, mkono usukani, akikimbiza hela ndogo, moyo unaota makubwa kimoyomoyo. Marejea na hema, jua linawaka kichwani, abiria wanapanda, wengine lawamani. Kipala napiga hesabu, leo pate chakula, kesho ni siri. Barabara
Wa tunaenda kugonga mtu, hamna kutia unyonge.
Wewe kipara.
Twende twende mfate. Mfate. Twende. Acha ujinga twende. Twende acha ujinga twende tukapige mtu. Umeokota mawe?
Ah.
Hujaokota?
Wewe kipara. Siku hiyo ilinipiga nilikuwa mimi peke yangu. Leo nimekuletea jamaa yangu. Huyu hapa. Huyu jamaa Mgambo kashapiga. Jeshi kashapiga. Na sasa hivi wanamtegemea kuwa mlinzi wa sokoni.
Ngoja nimuonyeshe mfano kwanza. Sio tuchukulia simu ambayo itawanyonga. Akaili hapo kushapa.
Ngapi?
Wewe acha ujinga.
Down. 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 Down.
Ah, ngapi hizo?
Tatu.
Ngapi hizo?
Tatu.
Umeona?
Kama vitengo vyake. Weka mbigani baba.
Baba 880 kitengo hatuchekeshi.
Au sio?
Unasikia umemwokotea mawe?
Ah, uso kupotea mawe. Huyu anakupiga ndani kama hivi.
Afu aongeaje na sisi? Simama, simama, ongeaje?
Simama juu.
Simama.
Simama juu. Hebu simama juu. Baba, kama nilivyokuambia, Ronaldo anakufa na Messi na timu yake. Mimi ninakufa na dada yangu. Sawa? Nachukua kimoja.
Maisha yake hayasomeki, kwake hakujulikani kabisa, kama ndege asiye na kiota. Mapenzi yamevuruga ndoto zake, kilio chake kama chakula, hajui pa kuingilia, haoni pa kutokea. Kimbilio la msaada ni machozi yake. Usiku wa Kariakoo analia kimya, mchana wa Buguruni anacheka kwa lazima. Ndani moyo wake umevunjika, lakini sura yake inasema niko sawa. E Baba, moyo usibaki peke yake. E Mungu, usituache katikati ya dunia hii. Pole pole sana, sauti ya kulia, sauti ya kulia. Jamani, hii mambo gaya tulemulomba Mungu atwenenele bupaga e dunia eye ya shila gete Ngugu onene kipal nalelomba bupanga doho, hayo mengine ni ziada tu, kikubwa uzima. Jamani, mambo gaya Olo omona balabala wamona wabelelanga gete wabiza nsabi, unaona mashikolo mingi, magari, manumba, maduka, kumbe ndoho mavazi ya kuazima,